Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Nina wasalimu katika jina la Bwana. Shalom. Tumsifu Yesu Kristo, mwanakondoo ameshinda. Naamini kama kuna salamu ya mtu nimeiacha, basi utanisamehe, lakini kwa salamu hizi ninaamini wote tuko sawa. Nami naomba kujitambulisha kwa majina yangu, ninaitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Na tumekuwa hapa na maswali kadhaa ambayo nimekuwa nikiyajibu kutokana na kile ndugu zetu wanachouliza. Lakini pale kwenye chaneli yetu pale kuna ndugu yetu mmoja anaitwa Hamza. Hamza ameuliza akasema, naomba kuuliza Adamu alizaa watoto wangapi na aliishi miaka mingapi? Ndio swali aliloliuliza. Nashukuru ndugu yangu mmoja aitwa Friday Mwasa amemjibu kuwa Adamu aliishi miaka 930 na alikuwa na watoto wengi tu wa kike na wa kiume, ila kwenye maandiko wametajwa hao watoto watatu. Kwa hiyo hili ndilo swali la ndugu yetu huyu ambaye ameliuliza, lakini ninaomba niunganishe swali hili na swali la ndugu yetu mwingine aliyekuwa ameuliza. Alisema hivi, naitwa Boazi, nipo Arusha. Swali langu, baada ya Mungu kumuumba Adam kumfanyia msaidizi ambaye ni Hawa, wakapata watoto wawili, Abeli na Kaini, mmoja akamwinukia mmoja akabaki. Biblia inaniambia huyo akaoa, huyo mke alitoka wapi? Na wakati walikuwa binadamu wawili, baba na mama, wakazaa watoto wawili wa kiume wote, mmoja akaua, mmoja akabaki. Alitoa wapi mke? Na je, ilikuwa inaruhusiwa kuoa ndugu yako kwa kipindi kile, kwa maana ya kwamba dada yako? Hili ndilo swali ambalo nimeona niliunganishie pamoja na la ndugu yetu ambalo ameliuliza kuhusiana na Adamu aliishi miaka mingapi, lakini Adamu pia alipata amini watoto, alikuwa na watoto wangapi? Kwa tutaenda kulijibu, lakini nimeona niunganishie na hili kwa sababu ni swali mojawapo pia. Kaini alipata wapi mke wa kuoa pia? Umeona? Okay, kama ndugu yetu Friday Mwasa pale alivyomjibu kuwa Adam aliishi miaka 930. Lakini tukumbuke kama nilivyoongea kwenye swali lililopita kuwa miaka ya Adam 930 inaanza kuhesabiwa baada ya kuwa dhambi imeingia duniani. Lakini kabla ya hapo, nyuma ya hapo, Adam aliishi miaka mingi tu. Lakini miaka tunayoijua kwa siku zetu sisi ilikuwa ni miaka 930. Sasa ili swali la Kaini alioa wapi mke, kwa sababu baada ya kumuua ndugu yake Habili, na Biblia inatuambia Adam alikuwa na watoto watatu, ambaye wa kwanza alikuwa ni Kaini, wa pili alikuwa ni Habili. Na baada ya Habili kuuawa na Kaini, ikabidi azaliwe mtoto mwingine ambaye anaitwa Seti. Lakini je, kama dunia hii ilikuwa na hawa watu tu, swali linakuja ni kuwa sasa huyu Kaini alipata wapi mke? Ni mojawapo ya maswali yanayoulizwa sana kuhusu Biblia ni Kaini alipata wapi mke wa kuoa? Na wakosoaji wamegundua kuwa, wakosoaji, naomba nirudie, wakosoaji wamegundua kuwa Wakristo wengi hushangazwa kwa urahisi na swali hili, lakini jibu si gumu kama unavyoweza kufikiria. Na hapa tutaliangalia tujue Adam alipata wapi mke wa kuoa, na je, Adam alikuwa na watoto wangapi? Tujue kwanza Kaini alipata wapi mke wa kuoa na Adam alikuwa na watoto wangapi? Naomba nisome kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 15 mpaka wa 17. Mwanzo 4:15 mpaka 17. Maandiko yanasema hivi: Bwana akamwambia, kwa sababu hii yeyote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara saba. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amuonaye asije akampiga. Kaini akatoka mbele za uso wa Bwana akakaa katika nchi ya Nodi mbele ya Edeni. Kaini akamjua mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Henoko, akajenga mji akauita Henoko kwa jina la mwanaye. Sasa baada ya hayo, Mungu alipoweka alama juu ya Kaini, Biblia inasema Kaini akatoka mbele za uso wa Bwana akakaa katika nchi ya Nodi upande wa mashariki. Na baadaye katika nchi ya Nodi Kaini akaoa mke, naye akajifungua mtoto aliye amini wa kiume. Sasa unaweza ukakaa ukafikiria, huku kwenye nchi ya Nodi alikoenda kulikuwa na wanawake wengine au kulikuwa na kizazi kingine kilichokuwepo wakati huo?
Maana ndio swali unaweza ukajifikiria hapo. Lakini simulizi hii inafafanua maandiko yanakazia maoni yasiyokuwa ya kawaida sana kuhusiana na mahali ambapo Kaini alipata mkewe. Na Wakristo wengi tumefundishwa kuwa Kaini alienda Nodi, na alipofika Nodi akapata mke, akaoa na kupata mwana. Lakini ikiwa Adam na Hawa walikuwa ni watu wawili pekee duniani ambao Mungu aliwaumba, sasa swali linakuja, watu wa Nodi walitokea wapi? Ikiwa watu walioumbwa duniani ni watu wawili tu, yani Adam na Eva. Sasa swali linalokuja hapa ni moja. Huyu mke ambaye Kaini amemuoa huko Nodi, huyu alitokea wapi? Kwanza tuanze, maandiko yanasema nini? Tuanze kujua. Kwanza hapo tuliposoma kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 4 mstari wa 16 na wa 17, inasema ndipo Kaini akatoka mbele za uso wa Bwana akakaa katika nchi ya Nodi upande wa mashariki wa Edeni. Kaini akamjua mkewe, naye akapata mimba akamzaa Henoko. Ndivyo Biblia inavyosema. Kumbuka hapa Biblia haisemi kwamba Kaini alienda Nodi na baadaye akapata mke huko. Badala yake, maana yake au katika maandiko ni kwamba tayari Kaini alikuwa ana mke tayari alipokuwa anaenda Nodi. Kwa tukio lililotukia huko Nodi lilikuwa ni tukio la Kaini kumjua mkewe, yani kulala na mkewe. Alilala na mkewe na mkewe akapata mimba akamzalia mtoto anaitwa Henoko. Kwa Kaini wakati anatoka mbele za Bwana alitoka akiwa na mke. Alipoenda kule Nodi hakuenda kuoa mke mwingine au hakuenda kuoa mke kule Nodi kwa sababu kulikuwa hamna watu huko Nodi isipokuwa huyu mke alikuwa ametoka naye. Na huyu mke alimpata wapi? Tutaangalia tu. Tuendelee hapa ili tuweze kujua. Sasa okay, tuende, maana tuangalie, lazima ijulikane kwa leo mkewe Kaini alikuwa ametokea wapi. Mfano, ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 20, kwa sababu kuna watu wengine huwa wanadhani kuwa kule Nodi kulikuwa na kizazi kingine. Kule Nodi hakukuwa na kizazi kingine isipokuwa huyu mke Kaini alitoka naye. Na ushahidi upo kwenye hiki kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 20. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 20 inasema Adam alimwita mkewe jina lake Hawa kwa sababu yeye ndiye mama yao wote walio hai. Huyu mwanamama huyu anaitwa Hawa, mkewe Adam. Manake huyu ndio mama wa watu wote wenye mwili. Ndio maana, yani ndio chanzo. Kwa hiyo hakukuwa na kizazi kingine huko Nodi ambacho Kaini ameenda kuoa kule. Hapana. Kwa hiyo sasa maandiko yako wazi kwamba kila mwanadamu ametokana na nani? Ametokana na Adam na Hawa. Ingawa ni kawaida kuainisha watu katika kizazi fulani kulingana na sauti ya ngozi, sura ya macho na kadhalika, kwa kweli kuna jamii moja tu duniani. Sisi sote tumetokana na mtu mmoja, baba mmoja, mama mmoja. Kwa hiyo kwa sisi ni damu moja kutoka kwa Adam na Hawa. Mtu pekee ambaye Kaini angemuoa alikuwa ni dada yake. Mtu pekee ambaye Kaini alimuoa alikuwa ni dada yake ambaye ni mtoto wa Adam. Twende polepole utanielewa. Sasa kwa nini ni muhimu ili kujua? Watu wengi wenye kutilia mashaka wamedai kwamba Kaini ili apate mke ilikuwa lazima kulikuwa na jamii nyingine ya watu duniani ambao hawakuwa wazao wa Adam na Hawa. Kwa watu wengi swali hili ni kikwazo cha kukubali masimulizi ya uumbaji wa mwanzo na rekodi yake ya mwanamume na mwanamke mmoja tu mwanzoni mwa historia. Kwa tunaona watetezi wa Injili lazima waweze kuonyesha kwamba wanadamu wote ni wazao wa mwanamume mmoja na mwanamke mmoja ambaye ni Adam na Hawa au Adam na Eva. Kwa sababu ni wazao wa Adam na Hawa pekee ndio wanaoweza kuokolewa. Kwa hivyo sasa waumini wanahitaji kuwa na uwezo wa kutoa hesabu kwa mke wa Kaini na kuonyesha ni wazi kuwa alikuwa mzao wa Adam na Hawa. Sisi wa Kristo Tuna huo wajibu kuwaelekeza watu au kuwajibu watu kuwa mke wa Kaini alitoka wapi? Mke wa Kaini, Kaini alioa dada yake, kwa sababu ulikuwa ni utaratibu huo na ni utamaduni. Ndio maana unakumbuka hata Ibrahimu naye amemwoa dada yake. Ni mtoto wa baba yake. Yeye mwenyewe kwenye kitabu cha Mwanzo anaeleza hivi, ni mtoto wa baba yake ila mama tofauti. Kwa hiyo ilikuwa ni kanuni hiyo. Kwa hiyo iko hivyo. Ili tuendelee kujibu swali hili la mahali ambapo Kaini alipata mke wake wa kwanza, tunahitaji kuangazia mambo baadhi kuhusiana kwanza na Injili. Kwanza na Injili ili tupe ushahidi wa hili ninaloliongea. Na huu ushahidi tunaangalia kwanza mtu wa kwanza. Mtu wa kwanza. Kitabu cha Warumi 5:12 inasema hivi: kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Inasema kwa mtu huyu mmoja dhambi iliingia wapi? Ulimwenguni. Tunasoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 45, inasema kwamba Adamu alikuwa mtu wa kwanza. Kumbuka Mungu hakuanza kwa kutengeneza jamii ya wanadamu. Adamu ndo alikuwa mtu wa kwanza. Yaani mtu mmoja tu. Yaani Mungu hakutengeneza wanadamu wengi, alimtengeneza Adamu akaweka mbegu viunoni mwake, alafu akamuumbia msaidizi ambaye ni Hawa. Basi baada ya hapo mambo mengine yakaendelea. Lakini tunataka tumwangalie Adamu wa mwisho kwa sababu ni ushahidi wote, nakupa ushahidi. Kuna mtu mwingine ukisema hivyo mtu anakuambia hapana, haiwezekani, Kaini ameoaje dada yake? Kwa nini amuoe dada yake? Kwa ni ushahidi tu. Adamu wa mwisho, Mungu alitoa suluhisho, njia ya kumkomboa mwanadamu kutoka katika hali yake mbaya. Paulo analieleza hili katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15 kwamba Mungu alitoa Adamu mwingine. Kumbuka, Adamu mwingine, mwana wa Mungu, akawa mwanadamu, mtu mkamilifu, lakini bado ni uhusiano wetu. Anaitwa Adamu wa mwisho kama kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 45 inavyoongea, Adamu wa mwisho, kwa sababu alichukua mahali pa Adamu wa kwanza na alifanyika kichwa kipya, na kwa sababu hakuwa na dhambi aliweza kulipa adhabu ya dhambi. Bado nimekuja huku kwenye Injili kutafuta ushahidi, maana kwa kuwa kifo kilikuja kwa njia ya mtu mmoja, kadhalika pia na ufufuo wa wafu ulikuja kwa njia ya mtu. Kwa maana kama vile Adamu wote wanakufa, vivyo hivyo katika Kristo wote watahuishwa. Hii ni kitabu cha Wakorinto wa kwanza 15:21 mpaka 22. Sasa wazao wa mwanadamu wa kwanza Adamu pekee ndio wanaoweza kuokolewa. Ni wazao wa mwanadamu wa kwanza. Wazao wa mwanadamu wa kwanza Adamu pekee hawa ndio wanaoweza kuokolewa kupitia Kristo Yesu ambaye alipatwa na adhabu ya kifo, adhabu ya dhambi pale msalabani akimwaga damu yake, na pasipo kumwaga damu yake manake hakuna ondoleo la dhambi kama jinsi Waebrania 9:22 inavyoelezea. So ili wale wanaoweka tumaini lao katika kazi yake ya msalaba waweze kuingia ndani kutubu dhambi yao ya uasi katika Adamu na kupatanishwa na nani? Na kupatanishwa na Mungu. Hivyo ni wazao wa mwanadamu wa kwanza tu ndio wanaoweza kuokolewa, kwa sababu Mungu alimuumba mtu mmoja tu. Sasa haya yote yanadhihirisha wazi kwamba kulikuwa na mwanamke mmoja tu, mke wa Adam tangu mwanzo. Hakuwezi kuwa na resi ya wanawake wengine au kizazi cha wanawake wengine. Hilo ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa hivyo ikiwa Wakristo hawawezi kutetea kwamba wanadamu wote pamoja na mke wa Kaini wanaweza kufuatilia ukoo wao hadi kwa Adam na Hawa, basi wanawezaje kuelewa maana ya Injili? Wakristo wengi tunawezaje kuelewa kama hatuwezi kuliongelea hili? Kama hatuwezi kulitetea hili, tunawezaje kuelewa? Kwa hiyo iko namna hiyo. Sasa naomba nisome kitabu cha Mwanzo 4:17. Mwanzo 4:17. Anasema, naye akapata mimba akamzaa Henoko, naye akajenga mji na kuuita mji huo kwa jina la mwanae Henoko. Huyu alikuwa ni Kaini sasa baada ya kumjua mkewe. Sasa kaka na dada zake Kaini, Katika Mwanzo 5:4 tunasoma taarifa inayojumulisha au inayojumuisha maisha ya Adam na Hawa baada ya kumzaa Seti. Na inasema siku za Adam zilikuwa miaka 800, naye alikuwa na wana na binti.
Kwa sababu hawa wanawake hawakuwa mentioned kwenye Biblia, hawa mabinti hawakuwa mentioned kwenye Biblia. Kwa katika maisha yao Adam na Hawa walikuwa na idadi ya watoto wa kiume na wa kike, na kuna mwanahistoria mmoja ni Myahudi anaitwa Yosefu, aliandika idadi ya watoto wa Adam kama inavyosema au kama yanavyoongea mapokeo ya kale, ilikuwa watoto walikuwa hawa wa kiume walikuwa ni 33 na binti walikuwa ni 23. Wale watu walikuwa wanaishi muda mrefu sana. Kwa hiyo watoto wa Adamu wa kiume walikuwa 33, lakini wasichana au mabinti walikuwa 23. Sasa mtu aweza kujiuliza, ikiwa wanaume walikuwa wengi kuliko wanawake, ina maana kuna watu wengine walikosa nini wake wa kuoa? Hapana. Kumbuka walikuwa wanaishi miaka mingi, so wengine walioa watoto wa ndugu zao. Mfano kuna wengine walioa watoto wa Kaini. Yani ndivyo hivyo ilivyo, na ni historia ndefu kidogo ukianza kuifuatilia, hatutakuwa na muda hapa wa kuifuatilia, lakini naweza nikakupitisha kwenye historia baada ya Kaini alimzaa nani, nani akaja akamuoa nani, Henoko naye alikuja akamuoa nani. Kwa hiyo iko namna hiyo. Sasa ukienda, kuna watu wengine wataenda watapeleka kwenye science. Naomba tuangalie pia hapo kwenye upande wa science. Kisayansi kinyume chake ni kuwa wazazi wakiwa mbali zaidi katika uhusiano wao kwa wao, kuna uwezekano zaidi watakuwa na makosa tofauti katika jeni zao, zile genes. Hapa nipo kisayansi, sasa tuangalie kisayansi. Watoto wanaorithi seti moja ya jeni kutoka kwa kila mzazi huenda wakaishia na baadhi ya jozi za jeni zilizo na jeni moja tu mbaya katika kila jozi. Awa jeni nzuri kuelekea kupindua mbaya ili shida yani zito hata hivyo isitokee, badala ya kuwa na masikio yenye ulemavu kabisa. Kwa mfano, mtu anaweza kuwa na masikio yaliyopinda tu kwa ujumla. Hata hivyo, jamii ya wanadamu inazidi kuzorota polepole kadiri makosa yanavyoendelea kuongezeka kizazi baada ya kizazi. Hata hivyo, ukweli huu haukuwahusu ukweli huu wa maisha ya siku hizi haukuwahusu Adamu na Hawa. Ukweli huu wa kisayansi, kwa sababu mtu mmoja anaweza akasema mtu akioa dada yake au akioana wanaweza wakaishia kuwa na seti moja ya jeni za jozi, alafu ikapelekea kukawa na tatizo. Lakini ukweli huu unajua haukuwahusu Adam na Eva. Ndio maana nikasema makosa haya yanaendelea kuongezeka kwa kadiri ambavyo mwanadamu anaendelea kuenda nje na mstari wa Mungu. Sasa hata hivyo nimesema ukweli huo ukuwahusu Adam na Hawa. Watu wawili wa kwanza walipoumbwa walikuwa wakamilifu kama neno linavyosema kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 31. Naomba nisome Mwanzo 1:31. Inasema kila kitu ambacho Mungu aliumba kilikuwa chema sana. Ndio maana nimekuambia haya masuala ya kisayansi kuwa ndugu na ndugu wakioana wanaweza wakaishia kuzaa mtoto mlemavu, mtoto mwenye nini, mwenye sickle cell, mtoto mwenye masikio labda yamepinda. Ukweli huu wa maisha ya leo tunayoishi leo haukuwahusu Adam na Eva. Yes. Hiyo ina maana kwamba chembe zao za urithi zilikuwa ziko kamilifu kabisa za Adam na Eva. Hakuna makosa, lakini dhambi ilipoingia ulimwenguni kwa sababu ya Adam, kama Mwanzo 3:6 inavyosema, Mungu aliulaani ulimwengu, ule uumbaji mkamilifu, kisha ukaanza kuharibika, yani kuteseka, kifo, kisha kuoza. Yaani ndio maana unaona kuna magonjwa, ndio maana unaona kuna kifo, ndio maana unaona kuna mateso, ni baada ya dhambi kuingia duniani. Lakini nje na dhambi kuingia duniani, kule mwanzo, kumbuka watu walikuwa wanaishi maisha marefu sana sana sana. Sasa naomba nisome kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 22. Maana kwa kipindi kirefu cha muda uharibifu huo ungetokeza makosa ya kila namna katika chembe za urithi za viumbe hai. Ukisoma kitabu cha Warumi 8:22. Mwanadamu angewezaje kubadilika kutokana na mabadiliko ya chembe za urithi, yani yale makosa? Kwanza, kwa kuwa mchakato huo ungefanya watoto wa kila mtu wageuke. Ukweli tu kwamba watu wanaweza kuzaa watoto ambao hawajaharibika kwa kiasi kikubwa ni ushuhuda wa uumbaji wa Mungu. Yes, ni ushuhuda wenyewe. Kwa kufikia wakati wa Musa miaka 2500 hivi baada ya Adamu, kufikia wakati wa Musa hivi baadaye, makosa yenye kuzorota yangekuwa yamerundikana.
Kwa kadiri kubwa sana katika jamii ya kibinadamu, hivi kwamba ingalimlazimu au ingalikuwa lazima kwa Mungu kuleta sheria sasa zinazokataza ndoa ya dada na kaka, dada na kaka au ndugu au jamaa wa karibu, sheria inayokataza jamaa wa karibu. Ndio maana unaona ukisoma kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 18 mstari wa 20 anasema kuwa usilale na umbu la baba yako. Yaani usimuoe mtu ambaye ni nini, ni dada yako, mmezaliwa baba mmoja mama mmoja. Kwa sababu mtu mwingine tena kauliza kuwa je, sasa mimi nikiamua kumuoa dada yangu kwani ni makosa? Mungu alikataza kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 18 mstari wa 20. Pia kulikuwa na watu wengi duniani kufikia mpaka wakati huko. Hakukuwa sasa na haja ya mtu kwenda kuoa dada yake wakati huu, wakati wa Nabii Musa. Yes, wakati wa Nabii Musa. Kwa jumla inaonekana kuna sababu tatu zinazohusiana na kuanzishwa kwa sheria zinazokataza ndoa ya kaka na dada, tofauti na ilivyokuwa wakati wa Kaini, wakati ule alipokuwa amemuoa dada yake. Moja, kama tulivyokwisha jadili, kulikuwa na haja ya kulinda dhidi ya uwezekano unaoongezeka wa kuzaa watoto wenye ulemavu. Kwa sababu kumbuke, dhambi ilipoingia duniani ndipo hapo sasa ulimwengu ulipolaaniwa, watu wakaanza kuumwa, wakaanza kuteseka, kifo, hatimaye mtu anaoza, yuko kaburini, mtu anaoza, kwa sababu ni baada ya dhambi kuweza kuingia ulimwenguni. Lakini jambo la pili, sheria za Mungu zilisaidia sana kudumisha taifa la Kiyahudi lenye nguvu, lenye afya na ndani ya makusudi ya Mungu. Hii ilikuwa ni sababu ya pili ya kuanzishwa kwa sheria Mungu alizozianzisha. Kwa nini ndugu na ndugu au kaka na dada wasioane? Lakini tatu, sheria hizi zilikuwa njia ya kulinda mtu binafsi, muundo wa familia na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo uharibifu wa kisaikolojia unaosababishwa na uhusiano wa kujamiana haupaswi kupunguzwa. Kwa hiyo ndio maana yake. Haya, nataka tuangalie hapa. Kaini alimwogopa nani? Kwa sababu bado anaendelea kutafuta pia ushahidi. Kuna mtu mwingine anakuambia Nodi kule kulikuwa na watu, ndio maana Kaini alisema kuwa Bwana, ninaogopa nitakapoenda popote watakaponiona hawa watu wataniua. Je, kulikuwa na kizazi kingine? No, sio kweli. Sasa Mwanzo 4:14 inaongea hivi. Mwanzo 4:14, kwa sababu wengine wanadai kwamba ilibidi kuwe na watu wengine duniani isipokuwa wazao wa, yani tofauti na wale wazao wa Adam na Eva. Ndio maana Kaini aliogopa. Vinginevyo Kaini asingeogopa. Ndio watu wanadai hivyo. Na watu asingeogopa watu kutaka kumuua kwa sababu alimuua Habili. Kwanza kabisa, sababu mojawapo ambayo mtu angetaka kumdhuru Kaini, naomba unisikilize vizuri. Sababu mojawapo ambayo ingemfanya mtu angetaka kumdhuru Kaini kwa kumuua Abeli ni ikiwa mtu huyo alikuwa na ukaribu na Habili. Unipate vizuri? Kaini watu wanaowaogopa kwa vyovyote vile walikuwa ni watu wanaohusiana na Habili. Kwa sababu wangekuwa ni watu hawana uhusiano na Habili, wewe ukiua huko sijui umemuua nani, ukija hata mimi nikijua kuwa uliua huyo mtu hahusiani na mimi, nina shida gani na wewe? Maana umeenda umeua, mimi na uhusiano gani na wewe? Umeona? Kwa hiyo manake ukumbuke kuwa Kaini aliyokuwa anawaogopa ni ndugu zake, kwa sababu wanajua kabisa kaka mkubwa ametuulia kaka ambaye ni Habili, kwa sababu Adamu alikuwa na watoto wengine pia, wa kike walikuwa ni wengi, lakini waliotajwa kwa majina humu ndani ya Biblia wametajwa watu watatu tu, kwa sababu hapo kulikuwa na makusudi pia ya vizazi kuendelea kupitia wale watu watatu. Ndio maana. Kwa hiyo kulikuwa na watoto wengine pia. Kwa Kaini aliyokuwa anawaogopa, alikuwa anaogopa ndugu zake waliozaliwa kutoka kwa Adam. Ndio maana anasema nitakapoenda popote watanidhuru hawa jamaa, kwa sababu watajua mimi ndo nimefanya hivi. Kwa hiyo sasa, pili, Kaini na Habili walizaliwa muda mrefu kabla ya tukio la kifo cha Habili, kutokana na Mwanzo 4:3 inavyoongea. Ikawa baada ya muda Kaini akamtolea Bwana sadaka ya mazao ya ardhi. Ona maneno haya maneno. Katika mwendo wa wakati tunajua kuwa Seti alizaliwa Adamu alipokuwa na umri wa miaka Yes, alizaliwa Adamu alipokuwa na umri wa miaka 130 kama Mwanzo 5:3 inavyoongea. Na Hawa alimuona kama mbadala wa Habili ambaye aliuawa. Na ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 25 inasema, kwa hiyo kipindi cha kuanzia kuzaliwa kwa Kaini hadi kifo cha Habili huenda kilikuwa miaka 100 ama zaidi. Kuruhusu wakati mwingi wa watoto wengine wa Adamu na Hawa kuolewa na kuzaa watoto mpaka kufikia wakati Abeli alipokuwa anauawa, huyu Habili. Huenda kulikuwa na idadi kubwa ya wazao wa Adamu na Hawa wakihusishwa na vizazi kadhaa vya watoto pia watoto wao ambao pia na wao walizaliwa pia. Kwa hiyo naomba niendelee hapa kidogo. Hey, naomba niendelee kidogo na Mungu ni mwema sana. Mungu ni mwema sana sana sana. Na tukijua mambo haya tutaweza kuelewa. Kwanza nataka nimalizie hapa. Kwanza tujue teknolojia hii, teknolojia tulionayo ilitoka wapi? Leo inaonekana kuna watu wavumbuzi. Wengine wadai kwamba ili Kaini aende katika nchi ya Nodi kujenga jiji, angehitaji teknolojia nyingi ambayo lazima iwe tayari ilikuwa katika nchi hiyo, ikiwezekana ilitengenezwa na jamii nyingine. Bado kuna watu wanakuwa na nini na hayo mashaka. Sasa wazao wa Adam na Hawa walikuwa watu wenye akili sana sana sana. Tunaambiwa kwamba Yubali alitengeneza vyombo vya muziki kama vile kinubi na kinanda kutokana na Mwanzo 4:21. Na Tubali Kaini alifanya kazi kwa shaba na chuma ambayo ni Mwanzo 4:22. Hawa ni wazao wa Adam. Kwa sababu ya mafundisho makali ya mageuzi, watu wengi leo wanawazo kwamba kizazi chao ndicho cha juu zaidi ambacho kimewahi kuwa katika sayari hii, kwa sababu leo hii unajua tuna ndege na kompyuta, haimaanishi kwamba sisi ni watu wenye akili sana zaidi au wa hali ya juu zaidi. Teknolojia hii ya kisasa ni matokeo ya mkusanyiko wa maarifa tangu siku nyingi. Tumepungua sana ukilinganisha na watu wa vizazi vingi vilivyopita. Lazima tukumbuke kuwa akili zetu zimeteseka kwa muda wa miaka mingi ya laana baada ya kuwa mwanadamu amemkosea Mungu. Tumepungua sana ukilinganisha na watu wa vizazi vingi vilivyopita. Huenda tusiwe wenye akili au wavumbuzi popote pale kama watoto wa Adam na Hawa, lakini maandiko yanatupa taswira ya kile kinachoonekana kuwa teknolojia ya hali ya juu karibu tangu mwanzo. Ni kuwa Kaini alikuwa na kipaji kikubwa sana ambacho alikuwa na akili mpaka hawa watoto wake ndio wanaotajwa umu ndani ya Biblia. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Naomba nihitimishe kwa kusema sababu mojawapo inayowafanya Wakristo wengi wasiweze kujibu swali kuhusu mke wa Kaini ni kwamba wana mwelekeo wa kuutazama ulimwengu wa leo na matatizo ambayo yangehusishwa na uhusiano wa karibu wa kufunga ndoa, na hawaangalii rekodi ya wazi ya kihistoria ambayo Mungu ametupa. Wanajaribu kutafsiri Mwanzo kutoka kwa hali yetu hii ya sasa, yaani hali ya sasa, badala ya kuelewa historia ya kweli ya Biblia ya ulimwengu na mabadiliko ambayo yametokea kwa sababu ya dhambi. Kwa sababu hawajengi mtazamo wao wa ulimwengu juu ya maandiko, bali wanachukua njia ya ulimwengu ya kufikiri kwa Biblia. Ina maana ndio maana unaona sasa wengi tumepofushwa tusipate hayo majibu. Kuna mtu mmoja aliniambia haiwezekani, wewe ukioana na dada yako maana yake mtazaa watoto wenye matatizo. Lakini nyinyi kumbuka, tunachukua kwa ulimwengu tunaoishi sasa hivi. Na leo ulimwengu huu hata mtu kimwambia kuna mtu aliishi miaka 900 atakwambia wewe ni muongo, kwa sababu si tunaonaga mtu ambaye ametoboa kweli kweli miaka 100. Yaani miaka 100 huyu sasa huyu katoboa, hata 85, 90 sasa huyu kajitahidi kweli, kwa sababu tunachukulia kwa mtazamo wa sasa. Kwa Mwanzo ni kumbukumbu ya Mungu ambaye alikuwepo kama historia ilivyotokea. Ni neno la mwenye kujua kila kitu na ambaye ni shahidi mwenye kutegemeka tangu zamani. Hivyo tunapotumia kitabu cha Mwanzo kama msingi wa kuelewa historia, tunaweza kupata uthibitisho ambao vinginevyo ungekuwa fumbo, na hili fumbo lingekuwa ni fumbo kweli kweli. Unaona, ikiwa mageuzi ni ya kweli, sayansi ina tatizo.
Kubwa na hata zaidi kuliko mke wa Kaini kweli. Yaani mwanadamu angewezaje kubadilika kutokana na mabadiliko ya chembe za urithi? Yaani yale makosa yanayotokana na mtu kuoana mtu na mtu. Unaona? Kwa nini? Kwa sababu mchakato huo ungefanya watoto wa kila mtu wawe na ulemavu wa aina fulani. Ukweli tu kwamba watu wanaweza kuzaa watoto ambao hawajaribika kwa kiasi kikubwa, kama nilivyosema mwanzo, ni ushuhuda wa uumbaji wala sio mageuzi. Sasa ndugu yangu mpendwa, nafikiri umeweza kuelewa kuwa Adam alikuwa na watoto wengine nje na hawa watatu wanaotajwa kwenye Biblia, kama ndugu yangu Friday Mwasa alivyojibu hapo. Nje na hawa watoto watatu wanaotajwa kwenye Biblia ambao ni Kaini, Habili na baada ya Habili kufa akaja Seti. Lakini Adam alikuwa na watoto wengine, lakini pia vile vile alikuwa na watoto wa kike. Kwa hawa ndio walikuwa wanaoa dada zao, walikuwa wanaoa ndugu zao, walianza kwa kuoana wao kwa wao, na Mungu kila kitu alichokiumba kilikuwa kiko kimekamilika. Ninakushukuru sana, Mwenyezi Mungu akubariki. Naomba tuendelee kuwa pamoja hapa katika kujifunza kuhusiana na Biblia. Lakini usiache kukomenti, maana kwa namna komenti yako inatutia nguvu. Usiache kusubscribe, lakini usiache na kulike pia. Lakini kwenye comment wengine sio wastaarabu, wengine wanakuja wanatukana matusi, mwingine anakuja anaanza kuongea. Lakini okay, kama Bwana wetu Yesu Kristo naye aliweza kutukanwa, sisi ni nani hata tusiweze kutukanwa? Lakini naomba tutue wastaarabu. Hujaelewa jambo, uliza. Haujaelewa kitu, usianze kupinga. Ni vyema tukaweza kuuliza. Majina yangu naitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Mwenyezi Mungu awabariki watu wa Mungu. Asante sana.